Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amemteua Bi Janet Zebedayo Mbene kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Amemteua Bwana James Andelile Mwainyekule kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Bwana Mwainyekule ni mhasibu mkuu Tume ya Pamoja ya Fedha, Wizara ya Fedha na Mipango, Dodoma. Amemteua Bwana Rashid Kasimu Mchata kuwa skauti mkuu wa Tanzania. Bwana Mchata anachukua nafasi ya Bi Mwamtumu Mahiza ambaye muda wake wa kutumikia nafasi hiyo umemalizika. Amemteua Bwana Giliadi John Tere kuwa mtendaji mkuu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Bwana Terry ni mshauri mwandamizi wa Umoja wa Ulaya EU, Copenhagen, Denmark. Amemteua Bwana Damas Joseph Mfugale kuwa mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Bwana Mfugale ni mshauri mwandamizi wa kampuni ya Africa Chapter EBI International Consulting Group Canada. Amewateua makamishna wa tume wawili kama ifuatavyo. Bi Caroline Joseph Mutahanamilwa kuwa kamishna wa Tume ya Kurekebisha Sheria ya Tanzania, na amemteua Idi Ramadhani Mandi kuwa kamishna wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Uteuzi huo umeanza tarehe 1 Februari 2023. Taarifa ambayo imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.